إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. روى الإمام مسلم في صحيحه، ampokea Imam Muslim hadithi kwenye kitabu chake Sahih Muslim, an Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu qala, hadithi yenyewe imepokewa na sahaba anayeitwa Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu, Allah awe radhi naye. Qala, alisema sahaba huyo Zaid ibn Arqam, qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alisimama Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yauman, siku moja, khatiban fina, akiwa anatukhutubia, bima'in yud'a Khum. Alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallama mahala ambapo kulikuwa kuna maji yanaitwa Khum, hapo mahala panaitwa Khum, baina Makkata wal Madina, na ni sehemu inayopatikana kati ya Makka na Madina. Sehemu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitoka katika hijjatul wada, ile hija ambayo Mtume alihiji mwaka wa 10, ambao ni hijjatu alwada, hija ya mwisho. Sasa baada ya Mtume kumaliza hija hiyo, akawa anarejea Madina. Katika ile safari yake kurejea Madina, akafika mahala ambapo panaitwa Khum, Ghadir Khum, na hapo mahala kwa sasa ni karibu na Juhfa. Juhfa ni miqati ya Ahlu Sham. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofika pale, anasema Zaid ibn Arqam, fahamida Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, wa athna alayhi, na akamsifu pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa anazostahiki Allah kusifiwa nazo. Wa dhakara, kisha Mtume akawakumbusha masahaba kuhusu yanayopaswa wayakumbuke. Wa wa'adha, na akawapa mawaidha masahaba, mawaidha aliyojaliwa kuwapa. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma ba'd, ama baada ya yote hayo niliyotangulia kuyasema, na haya ni maneno ambayo husemwa ukiwa unamaanisha kuwa ushamaliza utangulizi, sasa unaingia kwenye mada yako. Kwa Mtume akamwambia, amma ba'd, ala ayuha nnas, akaambia masahaba hivyo ya kuwa zindukeni, tambueni enyi watu, akiwakusudia masahaba, innama ana basharun, si vinginevyo mimi ni mwanadamu, yushiku an yatiyani rasulu rabbi azza wa jalla, yakaribia kujiliwa na mjumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamkusudia malakul maut, ya kuwa kifo chake kimekaribia na wakati wote malakul maut anaweza akaja kwake kwa ajili ya kuchukua roho yake.
Yushiku an yatiyani rasulu rabbi azza wa jalla. Kwa hivyo ina maana kuwa ile maneno ambayo Mtume anataka kueleza masahaba ni maneno muhimu sana, kwa sababu baada ya muda usiokuwa mrefu huenda akawa ashafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, ala inni tarikum fikum thaqalain, tambueni ya kuwa ikitokea ya kuwa nishafariki, na jambo ambalo haliepuki mwanadamu yeyote, lazima huo ndio mwisho wake, basi jueni ya kuwa kwa hakika mimi nawaachieni vizito viwili, yani mambo mawili ambayo ni mazito zaidi. Awaluhuma, akasema jambo la kwanza kabisa, kitabullah azza wa jalla, ni kitabu cha Allah, Quran tukufu. Fihi huda wa nurun. Mtume akasema ndani ya kitabu hicho cha Allah Quran, ndani yake kuna huda, kuna uongofu, wa nurun, na kuna mwangaza. Fakhudhu bikitabillahi, Mtume akwambia shikamaneni na kichukueni hicho kitabu cha Allah, wastamsiku bihi, na kikatalieni, shikamaneni nacho kabisa kabisa, msiende njia nyingine isiyokuwa hiyo njia ya Quran. Zaid ibn Arqam ndiye anaeleza hadithi hii, anasema kuwa fahatha ala kitabillah, Mtume akakokoteza na akasisitiza kuhusu kukichukua kitabu cha Allah na kushikamana nacho kwa maisha ya kila Muislamu, akitumie na akifate. Waraghaba fihi, na akahimiza Mtume kuhusu jambo hilo la kushikamana na kitabu cha Allah. Waqala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kuwa jambo la pili sasa, wa ahlu baiti, kisha pia nawakumbusha kuhusu watu wa nyumba yangu, ani familia yangu. Udhakirukumullahu fi ahli baiti, udhakirukumullahu fi ahli baiti, udhakirukumullahu fi ahli baiti, ani nawakumbusha mumche Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa familia yangu, watu wa nyumba yangu, msiwaudhi, muweze kulinda haki zao, muwaheshimu, muwavumilie hata kama watawafanyia maudhi, kwa sababu ni wanadamu, msiwadhulumu. Mtume akahimiza mara tatu kuhusu masahaba kuketi kwa wema na kuishi kwa wema na watu wa nyumba yake. Hadithi hii kama ilivyotangulia kusema imepokelewa Imam Muslim, hadithi sahihi. Zaid ibn Arqam alipokuwa anaelezea hadithi hii, na alikuwa akielezea katika utu uzima wake akiwa ni mzee kabisa. Sasa mmoja katika wale waliokuwa wanasikiza hadithi hii Zaid ibn Arqam akiisimulia alikuwa ni Husain. Akamuuliza huyo Husain, akamuuliza Zaid ibn Arqam ya kuwa wamanhum ahlu baiti Rasulillah, hao watu ambao ndio watu wa nyumba ya mtume ni kina nani, ambao mtume ametuhimiza na ametusisitiza tuwaheshimu, tusiwakosee, tulinde haki zao, tusiwadhulumu, ni kina nani hao? Kisha akasema alaisa azwajuhu min ahli baitihi, si wake za mtume pia ni katika watu wa familia mtume na watu wa nyumba ya mtume? Qala bala, qala naam. Zaid bin Arqam akasema ndiyo, wake za mtume ni katika watu wa nyumba ya mtume ambao pia haki hiyo wanayo, na hayo ambayo aliyasema mtume pia yanawahusu. Kisha akasema walakin ahlu baitihi alladhina haruma alaihim sadaqa, lakini watu wa familia mtume ambao ndio wamelengwa hasa ni wale ambao si halali kwao kupewa sadaka. Na akataja familia nne. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa ndio anakusudia hizo familia nne. Zaid bin Arqam akasema, na hawa watu ni alu Ali, familia ya Ali, wa alu Uqail, na familia ya Uqail, wa alu Jaafar, na familia ya Jaafar, wa alu Abbas, na familia ya Abbas. Ndugu zangu Waislamu, hii ina maana ya kuwa yatakiwa kila Muislamu aelewe ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama mbali na kuwa alikufa, lakini aliacha familia yake, na kwa hivyo ikawa kule kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ni katika kuheshimu familia yake. Na hili ni jambo ambalo Mtume hakuacha tu tuelewe la tufanye, kwa sababu hata bila kusema ilikuwa yatakiwa tufanye hivyo, lakini Mtume akakumbusha maswahaba na akaeleza umuhimu wa jambo hilo. Hadithi nyingine impokewa na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake kwenye hadithi hiyo, walladhi nafsi biyadihi, Mtume anasema naapa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, la yubghidhuna ahadun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yubghidhuna, hatotuchukia ahla baitin, sisi ambao ndio mimi na familia yangu ama na watu wa nyumba yangu, rajulun, mtu yeyote, illa adkhalahu Allahu annara, isipokuwa mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza motoni. Hadithi hii impokewa na Ibn Hibban na hii lafdhu ni yake, na hata Imamu al-Hakim pia akaipokea hadithi hii, na Imamu Ibn Hibban akaisahihisha, na hata Sheikh Albani pia akasema kuwa hadithi ni sahihi kwenye silsilati sahiha. Qala al-Imamu al-Munawi fi Faidh al-Qadir, anasema al-Imamu al-Munawi kwenye kitabu chake kinaitwa Faidh al-Qadir, hubbuhum wajibun, kuwapenda familia ya Mtume ni jambo la lazima. Kama jaa fi iddati akhbarin, anasema Imam al-Munawi, kama ilivyokuja katika hadithi nyingi sana ya kuwa kuwapenda familia Mtume ni jambo la lazima. Waqala al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala fi diwani al-Imam Shafi'i, na akasema al-Imam Shafi'i kwenye kitabu chake cha mashairi kinachoitwa Diwanu al-Imam Shafi'i, akasema Imamu Shafi'i, ya ala baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hubbukum, enyi familia ya Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, kuwapenda nyinyi, fardhun min Allahi fil Qur'ani anzalahu, ni jambo ambalo ni la lazima kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo hilo limetajwa kwenye Qur'ani na Allah ameteremsha Qur'ani hiyo ikiwa ndani yake tunalazimishwa kuwapenda familia ya Mtume. Akasema Imamu Shafi, yakfikum min adhimi alfakhri annakum, yawatosha nyinyi familia ya Mtume kuwa na fakhri na fadhila kubwa sana, kwa kuwa kwa hakika nyinyi, man lam yusalli alaikum la salata lahu, kwa kuwa Muislamu yeyote ambaye hatowaswalia familia ya Mtume kuwaombea kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika swala yake, basi mtu huyo atakuwa hata akiswali kuanzia mwanzo hadi mwisho hana swala, yani swala yake haikubaliwi, kwa sababu katika swala ni lazima kusema Allahumma salli ala Muhammad, kisha baada hapo wa ala ali Muhammad. Hasa hao wa ala ali Muhammad ndio hao ambao tunazungumzia, ya kuwa usiposema hivyo swala yako haikubaliwi. Hiyo ni kuonesha fadhila kubwa Na fakhri kubwa walionayo familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo haifai Muislamu yoyote kuwasema familia ya Mtume kwa ubaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Suratul Ahzab aya ya 33, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathira, si vinginevyo hakika Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwaondolea uchafu wa aina yoyote nyinyi watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa yutahhirakum tathira, na awatakase kabisa kabisa. Hii ni moja katika aya zinazozungumzia kuhusu heshima inayotakiwa kwa Waislamu kuwa nayo, wawe nayo kwa familia ya Mtume, kwa kutowasema vibaya kwa lolote, bali wanapowasema na wanapowazungumzia wao wanazungumzia kwa mema na kwa kheri. Na hiyo ndio aqida ya ahli sunna wal jamaa. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutuelewesha jambo hilo na tuweze kuwa na imani hiyo ambayo ndio imani sahihi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu الشيخ Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala fi sharh al-aqidati al-wasitiyya, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu kinachoitwa Sharhu al-Aqidati al-Wasitiyya, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen ya kuwa min usuli ahli sunnati wal jamaa, miongoni mwa mambo ya kimsingi kabisa katika ahli sunnati wal jamaa, sisi Waislamu tunaojinasibisha na ahli sunna wal jamaa as-salafiyin, anasema annahum yuhibbuna ahla baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa hao wanawapenda wale familia na watu wa nyumba ya Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Wayuhibbunahum liamraini, akasema Ibn Uthaymeen, na sisi huwa tunawapenda familia ya Mtume kwa sababu mbili, kwa mambo mawili. Jambo la kwanza liliman, tunawapenda kwa ajili ya imani. Sisi ni Waislamu, tumeamini, kwa hivyo hao pia ni Waislamu, na kwa hivyo tunawapenda mapenzi ya Waislamu kupendana hao kwa hao, na hii inaitwa alwala, ya kuwa upende Muislamu kwa ajili ya Allah. Hiyo ni katika imani ambayo lazima Muislamu awe nayo. Sababu ya pili, akasema Ibn Uthaymeen ya kuwa walilqarabati min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunawapenda mapenzi ya pili kwa kuwa hao ni katika kizazi na familia ya Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Wala nubghidhuhum abada, anasema Ibn Uthaymeen, na wala hatufai na wala hatuwachukii hao watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa kabisa. Hiyo si katika misingi za ahli sunna wal jamaa. Walakin, kisha akasema Ibn Uthaymeen, lakini la naqulu kama yaqulu arrafidha, lakini pamoja na hayo tuliyosema ambayo ndio mambo ya kimsingi katika msimamo wa ahli sunna jamaa, lakini sisi hatusemi kama wanavyosema wale mashia ambao ni Rafidha Ithna Asharia Al-Imamia, hatusemi kama wanavyosema hao. Wanasemaje hao? Ibn Uthaymeen akasema anna kulla man ahabba Aba Bakrin wa Umara faqad abghadha Aliyan. Hatusemi kama wanavyosema mashia ya kuwa yeyote atakayempenda Abu Bakar na Umar huyo atakuwa ameshamchukia Ali. Wa ala hadha, na kwa ajili hiyo, la yuhibbu Aliyan Illa au hatta yubghidha Aba Bakrin wa Umar. Kwa Mashia wanasema ya kuwa hauwezi ukampenda Ali ambaye ni mmoja katika familia ya Mtume ambao tumeambiwa tuwapende, hawezi ukawa umempenda mpaka umchukie Abu Bakar na Umar. Ibn Uthaymeen anasema kuwa kwa hapo sisi hatukubaliani na Mashia ya kuwa eti tumchukie Abubakar na Umar ndio itakuwa sasa tushampenda Ali na tushapenda familia ya Mtume, vinginevyo hapana. Hapo tunasema hapana. Waqala Ash-Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala fi majmu'i fatawa Ibn Baz, akasema Sheikh Ibn Baz katika kitabu chake Majmu' al-Fatawa akasema, walasna ma'akum, sisi Waislamu Ahlus Sunna Jamaa hatuwafikiani na Mashia, hatuko pamoja na nyinyi kwa hiyo itikadi mlionayo, annahu ma'sumun, ya kuwa Ali pamoja na wale maimamu ambao wameitwa maimamu katika Mashia Ithna Asharia, hatui pamoja na nyinyi, ya kuwa yeye Ali ni maasum, ya kuwa yeye hakosei. Kwa hivyo yeye na mtume wako sawa kabisa, kwa kuwa anachokisema ni sawa na Quran na ni sawa na hadithi ya mtume, ya kuwa hakosei. Sisi hatusemi hivyo. Wala annahu huwa almustahiqu bilkhilafati ba'da an-nabii biwasiyati minhu, na wala pia sisi hatuafikiani na Mashia ya kuwa eti Ali ndiye aliyekuwa anastahiki kuwa khalifa baada ya mtume kufa, tena kwa wasia wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hilo pia hatuafikiani na Mashia. Wala annahu yu'bad, wala pia sisi hatuafikiani na Mashia ya kuwa Ali anaweza akaabudiwa, fayustaghathu minhu, ikawa mtu akipata shida anaomba msaada kutoka kwa Ali. Wayutlabu minhu shafaa, na hata mtu akiwa mgonjwa anaomba apone, lakini kwa kutumia jina la Ali. Waitawassalu bihi, na hata mtu akitaka kumwomba Allah mpaka ataje jina la Ali ama yeyote katika familia hiyo ya mtume. Wayutlabu minhu almadad, na pia eti mtu anaomba anachotaka kama ni msaada wowote kutoka kwa Ali. Hilo hatuafikiani na Mashia, pamoja na kuwa Mashia wanafanya, lakini sisi tunasema kwa hilo hatufanyi hivyo. Kwa hivyo ikiwa kutofanya kwetu hivyo na kutoitikadi kwetu hivyo ndio tutaambiwa kwa sisi hatuwapendi familia Mtume, basi hayo ni madai ambayo yatakuwa hayana msingi, kwa sababu hatutowahi kufanya hivyo wala kuamini hivyo. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika hili jambo la kuwa Mashia wanang'ang'ania kuwa hao ndio watetezi wakubwa wa familia Mtume, na wengine wanataka kuonesha kuwa hawapendi familia Mtume, ama wanasema vibaya ama wanashukia, ni jambo ambalo si sahihi, na ndio sababu tukaona kuwa lazima tuelezane kuhusu itikadi yetu kuhusu familia ya Mtume, na nadhani tumeeleza kwa mujibu wa hadithi ambayo tumeisoma na aya ambayo tumeisoma, ingawa hadithi zipo nyingi na aya pia ziko nyingi. Hasa kwa sababu hiyo ni vizuri watu wanataka kujua kwani hawa Mashia tofauti yao na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa ni nini? Je, ni kwa hili peke yake ama kuna mengine mengi? Ndugu zangu Waislamu, Waislamu ambao ni sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunatofautiana na Mashia kwa mambo manne ya kimsingi ambayo ni muhimu sana kila Muislamu kuelewa, ili ndio aelewe ya kuwa Shia ni nani, na tukisema kuwa Shia huwa tunamaanisha nini. Jambo la kwanza ambalo sisi Waislamu na Ahlus Sunna Jamaa na Mashia tunatofautiana nao ni kuhusu masdaru tashria. Tunatofautiana na Mashia kuhusu ni wapi tuchukue sheria ya Uislamu. Hapo penye tunatakiwa tuchukue Uislamu ndio tofauti inaanzia kati yetu na Mashia, ambapo sisi tunaamini ya kuwa masdaru tashria, chimbuko la sheria ya Kiislamu ni Quran.
Na kila Muislamu anapozungumzia Qur'an huwa anasema kwa Qur'an haina shaka. Kwa hivyo chochote kilichotoka kwenye Qur'ani hakitiliwi shaka. Sisi na Mashia tuna tofauti kubwa sana kuhusu hii Qur'an. Nilizungumzia juzi kuhusu jambo hilo kwa ufupi tu, lakini tofauti ni nyingi. Itikadi ya Mashia kwa Qur'ani ni itikadi ya Mu'tazila. Mu'tazila wana itikadi ambayo ilikuwa ndo sababu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal kuadhibiwa na baadhi ya watawala katika daula Abasia, kuanzia kwa yule Maamun na waliofuatia, wakimlazimisha Imamu Ahmad na wenzake katika Al-Sunna wal Jamaa wa zama hizo waamini na pia watangaze waziwazi kwa maneno ya kuwa Qur'ani imeumbwa, wala si maneno ya Allah, hayakuteremshwa. Na Ahlus-Sunna wal Jamaa wakafikiana, yeyote atakayekuwa na itikadi hiyo ni kafiri. Hasa hiyo ni itikadi ya Mashia. Wasiojua, Mashia wanasema kuwa Qur'ani hii imeumbwa. Na kuna maelezo mengi tu hapa ambayo sina muda wa kueleza ndio muelewe wanasemaje kuhusu hicho kipengele cha kuumbwa Qur'ani. Lakini hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni kuhusu kuwa Qur'ani kuna nyongeza na kuna upungufu na kuna wamechakachua, yani wamefanya ukarabati katika Qur'ani. Kina nani hao? Abubakar na Umar na hata Uthman, wakisaidiwa na Zaid ibn Thabit. Na kuanzia tu hapo tayari ushapata kwa kuna mwanya mkubwa si mdogo kati yetu na Mashia. Hiyo hiyo katika masjid tashri, sisi pia tunatofautiana na Mashia, tena tofauti kubwa sana kuhusu hadithi za Mtume. Vitabu tunavyotegemea sisi Ahlus Sunna wal Jamaa ambavyo ndani yake kuna hadithi za Mtume sahihi, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunan Nasai na vitabu vingine kama Musnad Imam Ahmad, Mu'jam Tabrani na vingine vingi. Mashia hivyo vitabu kwao si lolote wala si chochote. Mashia wana vitabu vyao vya hadithi ambavyo si hivi vyetu. Hapo ndio mwanzo wa tofauti yetu na Mashia. Kwa hiyo ukimsomea Shia hadithi ambayo umeitoa kwenye Bukhari, anaona kuwa ni mchezo tunamchezea, si chochote. Yaani nataka kumtolea hadithi kwenye kitabu chao kinaitwa Al-Kafi Lilkulaini. Sasa hapo naridhika, kumbe hii ni hadithi sasa, na vitabu vingine vyao vya hadithi. Tofauti yetu ya pili na Mashia ni kuhusu msimamo wetu na maswahaba na msimamo wa Mashia na maswahaba. Hapo tuna tofauti kubwa sana, na inshallah nitakuja kuizungumzia pia. Kisha kuna tofauti ya tatu ambayo ni kuhusu al-imama au al-khilafa, ani uongozi baada mtume. Jambo hilo la kuwa ni nani aliyekuwa anastahiki kuwa kiongozi baada mtume, kisha huo uongozi baada mtume ilikuwa inatakiwa uende vipi. Hapo kuna tofauti kubwa sana kati yetu na Mashia. Sababu Mashia wanasema kwa huo uongozi ilikuwa inatakiwa uende katika familia mtume peke yake, kuanzia kwa Ali kisha kwa mtoto wake kushuka hivyo, usiende kulia wala kushoto, si mbele wala si nyuma, si juu wala si chini, iwe tu kwa familia ya mtume. Na katika hichi kipengele kuna tofauti kubwa sana kati yetu sisi Waislamu na Mashia. Lakini ndugu zangu Waislamu, sisi na Mashia tunatofautiana katika mambo mengi sana ya kiitikadi an tauhid. Tofauti yetu ni kubwa sana. Ama kuhusu masailul fiqhiyya, hadith wala haraj, ndio hapo tofauti ni kubwa sana. Adhana yetu napata kuwa kuna mambo ambayo ni tofauti na adhana yao, swala yetu ni tofauti na swala yao, udhu wetu ni tofauti na udhu wao, nikaa ndoa yetu ni tofauti na ndoa, yaani mambo mengi katika fiqh. Sasa ndio sababu napata kuwa tunapozungumzia kuhusu ushia huwa tunazungumzia tukielewa ya kuwa ndio hatari kubwa sana katika Uislamu, zaidi ya kitu kingine chochote ambacho Muislamu anatakiwa akichukulie kama hatari katika Uislamu. Lakini sasa Muislamu atajuaje jambo hilo? Lazima abainishiwe ili aweze kujua tofauti kati yetu na Mashia. Sababu kwingine wanadhania kuwa tofauti yetu na Mashia ni kuwa sisi tukiswali tunafunga mikono, alafu Mashia wakiswali tu wanaachilia mikono. Hiyo ni tofauti ndogo tena sana ambayo hata hatufai kuizungumzia ya kuwa ni tofauti kati yetu na Mashia.
Sabata kuna kati ya Ahli Sunna wal Jamaa katika baadhi ya madhehebu ambao pia wanaswali hivyo kama Malikia. Kwa hivyo hiyo si tofauti, inaweza kuzungumzwa ili ujue kuwa sisi na Mashia tunatofautiana kivipi, ili ujue kuwa hawa ni watu mbali kabisa na sisi ni watu mbali. Kwa hivyo insha Allahu Taala, leo ndo mwanzo nadhani ya khutba yangu nikianza kuzungumzia kuhusu jambo hili la Mashia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupa taufik tunaweza tukachukua muda kama wiki nyingine moja mbele ama mbili, ili tuweze kufafanua zaidi, ili mimi kwanza binafsi niweze kuelewa Mashia nani, wakati wa kuwa na pekua pekua yale ambayo nitakuja kueleza, lakini pia nyinyi nitakapoeleza pia mtaelewa Mashia nani. Ingawa si mara ya kwanza mimi kuzungumzia ushia hapa, lakini sasa kwa sababu ya kuwa huu ndio mwezi wa Muharram ambao mara nyingi Mashia huwa wanazungumzia zaidi swala la masahaba, hasa hasa kuuliwa kwa Hussein, na hapo wakianza kuwatuhumu na kuwashtumu na kuwatusi na kuwataja vibaya masahaba wa Mtume katika misikiti yao. Lakini kisha baadaye ukija ukiwauliza wanasema hapana. Kwa nini? Kwa sababu wana itikadi ambayo ni attaqiya, ani kuwa hawataki kudhihirisha yale ambayo yanaweza yakawatishia wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa Mashia na ni Waislamu kufuata ushia, kwa wanawaficha. Sasa Muislamu akisikia kuwa sahaba anatusiwa atashangaa, sasa hawa watakuwa Waislamu kivipi? Na ni mambo ambayo wanayasema, lakini wakiwa peke yao, wakiwa hadharani wanasema hapana, lakini katika vitabu vyao haya ndio mambo ambayo ni mengi, na tutataja mengi ambayo ndugu zangu Waislamu yataweza kuwabainisha Mashia ili sisi tuweze kuwajua Mashia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuoneshe njia ya haki na tuweze kuipata, na njia ya batil pia aweze kutubainishia na tuweze kuiepuka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.